Wa wilaya ya Magharibi A Unguja Susan Peter Kunambi amewataka wananchi kuchukua tahadhari juu ya taharuki zinazozuka za kuwepo maji ya ajabu katika eneo la Kwakisasi yanayotibu maradhi mbalimbali. Mwandishi wetu Mohamed Mfaki alipiga kambi na akandaa taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa wakati alipotembelea eneo hilo akiwa na wataalamu wa afya pamoja na mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuangalia hali iliyopo eneo hilo na usalama wa matumizi ya maji hayo. Amesema kuwa taarifa za maji hayo kuwa na tiba hazina uhakika kutokana na kuwa hadi sasa hakuna waliojulikana kunywa maji hayo na kupona maradhi yao. Amefahamisha kuwa uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa maji hayo wamebaini kuwa hayapo salama kwa matumizi ya binadamu kutokana na kiwango kikubwa cha chumvi na uchafu.
Kama kila chemchemu watu mtakwenda huko mkaseme maji hayo mkachukue, ni mitihani itakuwa. Mnaiona hiyo mitihani? Sasa mimi naomba kwa niaba ya serikali ya wilaya, naomba tuwe watulivu, kwa sababu jana tumepata tatizo, watu mnapigana huku kwa ajili ya maji, mnagombana kwa ajili ya maji. Tunaomba utulivu na amani.
Aidha, Bi Susan amewataka wananchi kuwa na utulivu wa kusubiri vipimo vya maabara ya uchunguzi wa maji hayo ili serikali iweze kutoa tamko ya usahihi wa matumizi ya maji hayo.
Sasa maserikali itakachosema, sisi kazi yetu kukisimamia. Wakisema yako salama, tutawasimamia myachukue vizuri. Wakisema hayako salama, tutasimamia asichukue mtu. Yaani hiyo lazima tuambizane. Lakini kwa kuwa sasa hivi sisi hatujui, basi tunaomba utulivu katika hili eneo.
Na wakazi wa maeneo ya Kwakisasi na Sharifu Musa wamesema eneo hilo lina kawaida ya kuwepo chemchemu hiyo. Wameshangazwa na taarifa kuwa maji hayo yanatibu bila ya kutambua alianzisha uvumi huo.
Kwa sisi ambao tumezaliwa hapa, kama mimi, mheshimiwa diwani na wengine wapo hapa, tunajua kuwa hivi vichemchemu hapa vipo zaidi ya 60, sio vitatu, zaidi ya 60. Hata hapa chini kipo, kwenye boti ile kule chini kule kipo.
Chemchemu zipo, lakini nimekuja kustaajabu kuona vuko imevuka, haya maji yanaponesha. Na toka niliposikia yanaponesha, sijasikia hata mtu mmoja kunijia kwamba haya maji nimekunywa mimi nimepoa, isipokuwa kuna baadhi ya watu wanasema wamekunywa na wanaharisha.
Mimi ni Mohamed Faki, ZCTV habari.